Hapo mwanzo zamani, zamani zile za kale, tazama alitokea kijana mmoja aitwaye Hamenya, ambaye alijiingiza katika penzi la afisa mmoja, akiamini ya kwamba pale angepata mapenzi, lakini baada ya hapo yalibadilika mambo kwa Hamenya, kwa Hamenya, kwa kijana huyo, kwa Hamenya, kwa Hamenya, kijana huyo.
Mkuki moyoni,
Moyoni, moyoni,
moyoni, umejeruhi moyo.
Ni Mkuki Moyoni. Mimi naitwa Hamenya Keru, ni mzaliwa wa Kigoma. Ndiyo, nilibahatika kupata kazi, ajira ya ualimu mkoani Tabora, shule ya msingi Midosho huko Igunga. Lakini kwa bahati mbaya, mazingira ya kazi yakanichefua sana, lakini nikayakubali kwa sababu ya binti mmoja mrembo, Asnat, mwanamke niliyempenda kwa dhati. Lakini mara ghafla, kumbe nilikuwa nimeingia kwenye maslahi ya watu, anga mbaya, anga za wakubwa bwana. Na hapo ndiko walipofanya jitihada kunitenganisha naye. Kwanza ikawa ni kwa kuhakikisha kwamba nahamishwa kituo cha kazi. Nikakataa kwenda Iringa. Badala yake nimeamua kuacha kazi kwa hiari yangu mwenyewe. Naendelea kuishi na Asnat. Alafu adui yetu mwovu naye hakubali kushindwa, na kisha Asnati anasimamishwa kazi. Mbaya zaidi, anapelekwa mahakamani kwa kesi ya matumizi mabaya ya ofisi na kusababishia hasara serikali, kesi iliyopikwa kwa ajili yangu. Asnati maskini, mtoto wa watu, mwezi mzima anakaa jela. Mimi nimeamua kwenda mpaka Kigoma. Nimefanya tukio kule, nimeiba ng'ombe 10 wa baba yangu mzazi. Nimeuza, nimepata milioni 5, nimerudi Igunga kumsaidia. Lakini siku ya hukumu mimi nachelewa kidogo sana, hasa mara baada ya kumuona baba yangu akinifuatilia stendi. Mungu wangu, nimefika mahakamani na baada yaliyotokea pale naambiwa kwamba Asnati tayari ameshatoka ndani, tena amelipiwa faini na mtu nisiyemjua. Basi naharakisha kwa sababu nina milioni 5 mfukoni, na kodi teksi inaenda nyumbani pamoja naye Ramso. Mimi nachukua chumba katika hoteli moja hivi ya kisasa ya ghorofa hapa wilayani Igunga. Baada ya maandalizi yote yale, mimi nimebakiza dakika tu na sekunde kumsubiria Asnat. Mafanikio sasa yanaelekea kupatikana. Milioni 5 mfukoni nitaitumia kwa raha zangu. Simulizi inaitwa Mkuki Moyoni. Sehemu zilizotangulia YouTube, Hekaya za Mpita Njia. Subscribe, like and comment. Tuendelee.
Hapo ni jikoni eh? Sasa sikia, naomba utengeneze makange ya kuku mazuri sana. Sasa usiitikie haraka haraka, nisikilize kwanza, nazungumza hapa. Tengeneza makange mazuri, ujue chakula hicho anakuja kula mwanamke. Sasa tengeneza, weka vikorombozo vyote vizuri, pilipili usiweke nyingi. Kachumbari unaikata kwa wingi, unaweka pembeni. Aha. Muda ukifika nitakwambia utasogeza huku, si ndio? Alafu sikia, mi inabidi nile chakula kizito. Chakula kizito. Na kazi baadaye hapa. Sikia, naomba niletee chakula kizito. Nataka nile ugali wa dona, niletee na kuku nusu. Huyu aje sasa hivi. Sasa hivi kama unaweza kuchangamsha sasa hivi, bado sijapokea simu hapa. Itakuwa vizuri, sawa eh? Aya, asante, asante. Leo Asnati mke wangu utafurahi.
Nikatulia zangu tuli. Sasa nikimsubiri Asnati kutoka kijijini.
Nikachukua tena simu yangu nikapiga simu ikaita. Ramson wewe.
Umempata? Usimpigie, utaharibu show, tulia. Ngoja kwanza tusubirie. Si anamleta kimya kimya? Au anakualete chakula au nikale kule chini? Acha hapa hapa, nitakula hapa hapa.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta makubwa kusimulia hadi chozi lantoka.
Basi mimi nikakaa kwa kutulizana kabisa, nikisubiri kwa hamu, kila mara nikienda mbele ya kioo kujiangalia hivi au vile. Nilijipa kazi pia kurekebisha hiki na kile, mara dirisha hivi, mara kitanda vile, ili mradi tu nilikuwa na shauku kubwa ya kukutana na Asnati mpenzi wangu, tena katika mazingira mapya kabisa, tena katika mazingira mapya, nikiweka mbali kabisa wazo la kwamba ninatafutwa. Alafu kama dakika 10 hivi, mara simu yangu iliita. Nikaiwahi mara moja na kuiweka sikioni. Dogo Ramso, vipi?
Kaka, shemu hajafika hapa.
Edi, wewe umesemaje? Ramso, unajua sikusikii vizuri. Unasema?
Nasema hivi, hapa shemeji bado hajafika mpaka saa hizi. Nimeulizia na kwa watu hapa inaonekana hajafika.
We Ramso utakuwa unakosea. Nenda kaangalie ndani, sasa utamkuta nje. Unafika hapo unatakiwa uingie ndani umuone.
Kaka, nimefika nyumbani hapa. Hapa kuna kufuli tu. Wewe ulifunga, uliacha mlango umefungwa na kufuli.
Ramso, I see. Kweli nilifunga, yaani hapo umeuliza uliza watu hapo madukani, labda kule, labda kwa walimu wale mko nafanya nao kazi.
Kote kaka, nimepita kote.
Sasa si yani Asnati.
Sasa kaka, tunafanyaje kaka? Tuanze kurudi mjini?
Wewe unarudije mjini wakati nimekutuma umchukue Asnati bwana? Hebu kaeni kidogo hapo msubiri, labda mvua tu. Unajua hii hali ya mvua labda ilimkwamisha, naamini yupo njiani anakuja dogo. Wewe vumilia kidogo.
Sasa dereva huyu hapa analeta anasema sijui waiting charge.
Yule dereva naye akaanza songo mbingo kwamba bei itaongezeka kwa kuwa amebaki kumsubiri hapo. Nikamwambia
Tatizo sio hela dogo, eti dogo, tatizo sio hela we dereva, tatizo sio hela kaka, we fanya kazi. Alafu uje na bili yako hapo uniambie. We hela kitu gani? We kaa hapo msubirie mwanamke wangu bwana, anakuja sasa hivi.
Japo nilikuwa na matumaini hayo moyoni kwamba Asnati yuko njiani anarejea, lakini kwa kweli hii ilikuwa habari mbaya ya kushtua moyo sana, ambayo wala sikuitarajia kabisa. Asnati, uko wapi mama? Asnati uko wapi? Au atakuwa kaenda wapi huyu? Atakuwa kaenda wapi? Atakuwa kaenda wapi? Asnati. Atakuwa yuko njiani, asi mvua mvua haya. Au labda amekosa nauli mtoto wa watu, lakini nikabaki nazunguka ndani. Chumba kizima kikawa mali yangu sasa. Nikifanya hili alijipi, nikifanya hili aliji vizuri kichwani. Asnati kaenda wapi? Ngoja. Nakaa kidogo tena, napiga tena simu tena kwa Ramso maskini, ikawa nipiga simu, kata simu, piga simu, kata simu.
We dogo, hivi umeenda pale kwa mzee Ndulu pale kuulizia wewe? Basi hebu umeenda labda nani hapa kwa jirani yake huyu nani huyu Mama Doro huyu. Kaka, nimeenda kote kaka. Alafu kaka sikia, nani yule baba yako bado yuko hapa. Babangu gani? Aliniambia babako.
Ngoja.
Ngoja. Afu yeye anaonekana huyu mzee atakuwa amemkimbiza mtoto wa watu bwana. Huyu mzee ngoja nije, eti ngoja nije. Sijui nije nimfanye nini huyu mzee wa watu na yeye. Ila tunaendelea kumtafuta, msubirie tu hapo.
Yaani kimsingi kwa kweli nilikuwa nimetoka kabisa kwenye reli sasa. Ule utulivu wangu wa nafsi, ile furaha yangu, tumaini kwamba sasa naelekea kuonana tena na Asnati, kufurahia maisha mapya nikiwa na fedha bado, vyote hivyo viliyeyuka kama upepo, kama barafu mbele ya moto mkali sana. Yaani Mungu tafadhali nipe nafasi kidogo nifurahie maisha na huyu mwanamke. Nikazunguka zunguka pale we, alafu mara mlango wangu ukagongwa tena. Nani uenjo na Asnati? Ingia. Kumbe wewe na nyinyi kama mmechelewa muda wote unasubiria chakula hapa, mnaleta story gani nyie? Kaka tusamee. Wewe masuala ya kusameheana hapa hamna. Wewe weka chakula pale uondoke bwana. Kwanza mimi sitaki chakula chenu, ondoa chakula hapa. Sasa kaka, oda ikishaagizwa, mimi sikilize, nisikilize. Shingapi mnandai hapa? Shingapi? Ngoja, ngoja. Shingapi haya? Hiyo. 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 Aya, chukua, chukua na hizi. Chukua hela, ondoka hapa. Mimi sitaki chakula chenu hapa. Ondoa na hichi chakula chako hapa. Basi kaka tusamee. Ondoka hapa. Ondoka, ndakuchafua sasa hivi. Toa. Toa, alafu nitavunja vunja vitu hapa, unajua. Nitavunja, nitavuruga mimi vitu hapa.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Yule binti wa watu maskini akajichukulia zake vyombo vyake huyo, akatoka pale chumbani. Maana ilikuwa ni mbogo aliyejeruhiwa tayari. Nikapiga tena simu kule kijijini, majibu yakabaki yale yale. Na alafu safari hii Ramso alianza kuniambia kwamba babangu Mzee Keru alikuwa ameanza kumsumbua. Kwamba yeye kwa sababu alikuwa karibu sana na mimi, alikuwa anaamini kwamba kuna kitu anakijua kuhusu mimi. Nikamwambia basi mwachie Mzee Ndulu maagizo kwamba akitokea hapo Asnat amwambie niko mjini, anitafute kwa namna yote, akutafute wewe. Bas, hakukuwa na namna nyingine tena. Ilibidi tu Ramso arejee mjini, yeye pamoja na yule dereva wa taxi. Walipofika mjini nikamwongezea tena hela yule dereva taxi shilingi 20,000 aliyotaka kwa ajili ya waiting charge, nikaachana naye. Sasa tukaenda Sheli tukaongeza nani kwanza mafuta, tukaweka full tanki kwenye pikipiki ya Ramso pale. Tukaanza kuzunguka zunguka mjini, zunguka maeneo yote ambayo nilidhani labda anaweza akawepo maskini mpenzi wangu huyu Asnat, lakini hakuna mahala popote nilipomuona. Nilitamani mno kurejea mahakamani, lakini kule lile kosa nililolifanya mara ya kwanza nisingetamani kulirejea tena. Maana nikawa nawaza labda hakutoka yule mama alifananisha kwamba ni Asnati, lakini mbona alikuwa anasoma pale akanisomea mpaka jina la babu yake. Hamna, Asnati atakuwa katoka. Angekuwa hajatoka pale ningemuona. Basi nilizunguka sana mji huu wa Igunga, zunguka sana. Baadaye kwenye majira ya saa 10 hivi jioni nikamwambia kijana wa watu Ramso kwamba yeye tu aniache mjini arejee kijijini. Maana nilishamzungusha sana mtoto wa watu, karibu siku nzima yuko huku hafanyi kazi yoyote. Kuna ile 50,000 nilikuwa nimempa awali ampe Asnati, nikamwambia hiyo baki nayo, nikamwongezea na 30,000 nyingine, nikamwambia aende kwa amani ya Bwana. Mimi nikarejea mpaka hotelini, nikakaa, nikalala. Nikilala kubaya, nikiamka kubaya. Asnati atakuwa yuko wapi Asnati? Ili lilikuwa ni tatizo jipya kwa kweli. Bora angekuwa jela ningekuwa najua yupo jela. Angekuwa yuko mahakamani najua yuko mahakamani. Sasa ametoka alafu haonekani. Au Mungu wangu, nimeisha mimi. Huyu atakuwa kwa Mzee Beni, atakuwa kwa Mzee Beni tu lazima.
Atakuwa kwa Beni. Yule mzee mbona ananiletea mambo ya kitoto yule? Asnati nao kwani unakubali utoto kama huo? Mimi si nimeenda mpaka kijijini kweli. Nimefanya msala kule nyumbani kwetu kwa ajili yako, uje uondoke na mzee Beni kirahisi hivi. Unanikosea sana Asnati, unanikosea mno. I say, yani sasa nikawa niko ovyo. Na sasa hata ile njaa ikarejea tena. Nikataka nipige tena simu tena pale niwaite, simu ya nini? Nikashuka zangu huyo mkuku mkuku mdogo mdogo, nikashuka mpaka chini pale jikoni. Oya, naombeni mniletee yale makange nilikuwa nimeagiza zile. Tumaini sasa la kumpata binti huyu lilikuwa limekwenda na maji. Hata Ramso aliporudi nyumbani mara ya pili safari hii tena, wala hakumkuta Asnati maskini ya Mungu. Hakuwepo yeye wala kivuli chake, wala hakuna mtu yoyote aliyekuwa na taarifa zake. Na baba yangu alikuwa yuko pale pale, ameamua kuweka kambi kijijini. Angenisubiri sana walai, mimi kamwe nisingejitokeza kwenye eneo hilo. Basi kikaja kile chakula pale, nikajaribu nikala kama yani ilikuwa kama nataka kula hivi, lakini nikiingiza chakula kikifika hapa kwenye koo kinakaba kabisa, kinakaba kwenye koo. Nikashindwa kuendelea kula pale. Nikaonjaonja kidogo tu, nikaweka sahani huko pembeni. Basi nitafanya nini mimi? Nikarudi ndani nikalala. Nikalala. Asnati, mawazo yangu yote ni Asnati. Jioni yangu ikawa mbaya sana. Baadaye nikapitiwa na usingizi, nikalala sana pale, nikalala mno. Nikuja kushtuka hivi usiku hivi saa 2, nikampigia tena simu Ramso, akaniambia majibu yale yale kwamba hamna kitu hapa na babako ameondoka hapa jioni, sasa hivi amekuja huko mjini. Achana na baba huyo, achana naye. Sasa tuzungumzie kuhusiana na masuala ya nani hapa ya shemeji yako. Akaniambia kaka, shemeji akija nitakwambia. Nikasema sawa. Lakini ukweli ni kwamba hili lilikuwa ni pigo kubwa kwenye moyo wangu. Asnati. Basi majira yale ya saa 2 hivi mimi nikashuka zangu pale chini, nikaenda kukaa pale chini kabisa. Pale kuna eneo la wazi kabisa pale, kuna kaunta baa ya nje, viti. Nikachagua kwenye kiti kimoja hivi, nikakaa kwenye kona moja hivi, nikatulizana tu kimya pale. Nimekaa na waza zangu mawili matatu, akaja mhudumu, nikaagiza zangu soda pale, nikatulia kwa sababu mimi pombe nilikuwa sinywi kabisa. Alafu ukapita muda, nikaona mawazo haya yataniua haya. Nikaondoka zangu huyo mpaka sehemu moja hivi wana klabu yao pale, sijui hata sikumbuki kama ni Maisha klabu, sijui wanaita nini pale Igunga, nimesahau hata jina lenyewe. Nikaondoka zangu huyo mpaka klabu, niko na hela zangu mfukoni. Nikaenda nikakaa pale klabu, nikakaa klabu pale nako nimekaa, nikaona tu makelele, hata sielewi kitu, kichwa kinazidi kuuma. Nikaondoka zangu, nikarudi zangu tena mpaka hotelini, nikakaa tena pale nje. Akaja dada mmoja hivi, sasa sijui kama alikuwa ni mfanyakazi pale, alikuwa anafanya nini, akakaa pembeni ya meza yangu, akaniambia samahani kaka, naweza nikakaa hapa karibu yako? Nikamwambia fresh, kaa. Vipi, mbona unakunywa soda? Nikasema mimi sinywagi haya mapombe makali. Alafu sijui ilikuwaje, akaja mhudumu akamuuliza, dada wewe nikusaidie nini? Mpe kinywaji chochote. Yule dada watu akaagiza nani ni pombe ile kitu aliagiza pale. Akaletewa ya kwanza, nikamwambia simletee moja, mletee tano. Hela sinayo. Wewe ni shida gani bwana? Nikakaa zangu pale. Yule dada akawa anakunywa pale, ananipigisha story walau kidogo. Nikaanza kusahau sahau habari za Asnati hapo. Pigisha story, pigisha story. Zikiisha kidogo namuita mhudumu, muongezee. We kaka, we unataka kunifanya nini? Nikasema we kunywa, pesa makaratasi. Alafu katika namna ambayo nilikuwa sielewi sana. Ngoja kwanza. Wewe huyu si Asnati yule? Kaka njoo. Macho yangu yalimuona mtu anayefanana vile vile na Asnati. Vile vile.
Alikuwa anaingia ndani kutoka nje, ameshikana mkono na mtu mmoja hivi, kipande cha baba mweusi mfupi hivi. Na ilikuwa ni kitendo cha sekunde tu, maana wakati mimi namuona ndo kwanza alikuwa anapotelea kwenye mlango wa ndani wa hoteli. Ah, ngoja ule na stadi wewe. Nikakimbilia mpaka ndani, kuchu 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 kuchu, karibu hata nipamie meza za watu wengine huyo. Nikakimbilia kule ndani, yule mhudumu akaniambia, wewe kaka, nikamwambia wewe tulia bwana. Huku nimechanganyikiwa sana. Nikaingia pale ndani, nikafungua ule mlango wa vyoo, alafu kwenye ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wale watu wawili walikuwa wakipanda ngazi. Mmoja huyo binti niliyekuwa nadhani ni Asnat, na huyu bwana mfupi mweusi, kipande cha mtu. Wale watu wawili wote wakasita kuendelea na ngazi, wakasimama kugeuka nyuma. Naam, macho yangu yalikutana na macho ya mwanamke niliyemfahamu, Asnati binti Zuberi. Ni yeye aliyekuwa mbele ya uso wangu, yeye aliyekuwa akipandisha ngazi za hoteli niliyofikia, yeye akiwa na kipande cha mwanaume mfupi pembeni yake. Na mbaya zaidi, yule bwana alikuwa amemshika mkono, na mimi huku na tweta niliwatazama vile vile, macho yamenitoka, midomo wazi, mwili unatetemeka kweli kweli, mapigo ya moyo ni nge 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 nge. Ni mkuki moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza. Huu ni mkuki moyoni umechoma, maumivu yake hata mfano sijaona.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Yamenikuta mambo ya sikutarajia, nilihisi we chimbo penzi gizani linapotea. Haya haya la utashi utashi kusema kwamba haya la utashi utashi kusema kwamba hayatokupa bara bara bara. Nahisi na nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu kwako kwako. Kama kuna kosa nililofanya.